Wanamichezo wenzangu, wana Dar es Salaam wenzangu ambao tumejumuika hapa, nafarijika sana kuona kwamba tumejitokeza pamoja na majukumu tulionayo ili tuweze kushiriki kwa pamoja katika michezo kwa ajili ya kuimarisha afya zetu. Tumezungumza hapo awali umuhimu wa michezo, umuhimu wa kufanya mazoezi, umuhimu wa kuzingatia lishe bora ili kuhakikisha kwamba tunajikinga na kudhibiti ongezeko la maradhi yasiyoambukiza ambayo sasa hivi inakuwa ni changamoto kwa nchi yetu pamoja na nchi nyingine, hata hizo nchi zilizoendelea ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo mimi kama mlezi wenu mwenzenu, mwanamichezo mwenzenu, nimefarijika sana kwa kujitokeza tangu tupojitokeza asubuhi katika kufanya jogging. Napongeza sana jogging clubs za mkoa wa Dar es Salaam, napongeza waandishi wa habari, lakini kubwa ni nyie hasa, ambapo tutakuwa na katika muda mfupi ujao kutakuwa kuna mechi. Mimi nadhani hii ni mechi kubwa kuliko hata ile inayozungumzwa ile. Ile ubabaisha, ile mechi ile na mambo mengi, lakini ndio mechi halisi. Mimi sitaki kusema bwana, sije nikawa quoted vibaya. Mechi hii mechi haina wale wa ziada wasioonekana. Hiyo msiniquote. Kwa hiyo nasema kwamba ninafarijika sana kuona tuko hapa. Niseme tu kwamba matarajio yangu tutacheza kwa upendo. Ushindi ni muhimu, lakini kubwa zaidi ni kufanya michezo hii kwa upendo na urafiki. Tusiende katika kuumizana, tujue tumekuja hapa kwa ajili ya kujiburudisha, tumekuja hapa kwa ajili ya kuhamasisha. Kwa hiyo nishukuru sana wale timu kutoka ofisi ya mkoa mkoa, niwapongeze, lakini wapongeze wenzetu wa Palm Beach na timu ya Azam. Sasa ni Azam bana, mkamwambie wajina wangu atachukua nyingi tu hapa Abubakar. Angewapa kabisa kapu hapa kubeba magoli. Timu ya hapa kwangu imejipanga vizuri sana. Mwambie wajina wangu na mshukuru na mpongeza kwa kuleta nyie muweze kushirikiana na sisi wakati wote amekuwa ni msaada kwetu na tumeshirikiana kuhakikisha mkoa wetu unakwenda mbele, mkoa wetu unafanya vizuri. Kwa hiyo ni wakati wa mazoezi. Kwa mimi niwaombe tu kwamba onyesheni vipaji vyenu, chezeni vizuri, tafuteni ushindi, lakini mwisho mjue kwamba michezo ni urafiki, michezo ni upendo. Na kubwa zaidi tuko hapa kwa ajili ya kuimarisha afya zetu. Sijui utaratibu mliopanga, najua lazima wawe 11, lakini sina uhakika mnaruhusiwa substitution wangapi. Mtaenda na zile standard za kawaida au hapa mtakuwa na flexibility kuhakikisha watu wengi zaidi wanapata nafasi ya kuingia uwanjani. Sasa hilo sitaki kuliingilia, inategemea ambavyo mmepanga, lakini kubwa kweli niseme tunafarijika, tuendelee na utaratibu huu na tuangalie katika zile siku ambazo zimepangwa, siku za kufanya mazoezi, afisa utamaduni wa mkoa pamoja na manispaa na wengine, hatuwezi kuwa na utaratibu kidogo tukasema angalau mazoezi tukawa na timu mbili mbili zinacheza kila tunapokuwa tuna siku ya mazoezi, angalau tupate timu zifanye michezo, mchezo wa mpira pamoja na michezo mingine, michezo ya pete, michezo ya basketball, na michezo ambayo itahakikisha kwamba watu wetu wanakuwa na afya.